And so, if tonight you feel that you have not gone through the transformation,
Na anasema ikiwa usiku wa leo unahisi ya kwamba hujapitia yale mageuzi,
that the same old you
ya kwamba ule utu wa kale ndani mwako ambayo ilikuwa ya dhambi kabisa katika ulimwengu bado imekaa katika kanisa, ikiwatamani wanawake kingono, ikiwatamani wanaume kingono, na imekaa mbele manabii wa uongo na kuambia kuhusiana na vitu vya ulimwengu, ufanisi wa ulimwengu, na kukaa mbele ya mitume wa uongo na kuambia kuhusiana na vitu vya ulimwengu, ufanisi wa ulimwengu.
that was very sinful in the world is still sitting in the church, lusting at women, lusting at men, and sitting before false prophets, telling you about the things of the world, prosperity of the earth, sitting before the false apostles, telling you about the things of the world, the prosperity of the world. If it is you, if you know very well that you are longing for this transformation,
Kama huyo ni wewe, kama unajua vizuri kabisa ya kwamba unatamani sana mabadiliko haya, basi rudia hili ombi nyuma yangu.
then repeat this prayer after me. Say, Mighty Lord Jesus,
Sema, Bwana Yesu mkuu,
I repent tonight
ninatubu usiku wa leo,
and I open up my life to you tonight
nami nafungua maisha yangu kwako usiku wa leo,
and receive you in my heart as my Lord and my Savior.
nami nakupokea katika moyo wangu kama Bwana wangu na Mwokozi wangu.
And I ask you, my Lord Jesus, to have your way and fill me with the Holy Spirit and teach me to carry my cross on a daily basis.
Nami ninakuuliza Bwana wangu Yesu, upate kuchukua njia yako na unijaze kwa Roho wako Mtakatifu, na unifundishe kubeba msalaba wangu kila siku.
Please crucify my flesh and convert me, transform me, and make me Christ-like.
Tafadhali sulubisha mwili wangu na unibadilishe, unigeuze na unifanye nifanane na Kristo.
Change my priorities.
Badilisha vipaumbele vyangu,
Separate me totally from wickedness and evil
nitenganishe kikamilifu kutoka kwa uovu na dhambi na usherati,
and immorality, and establish in me holiness.
na uimarishe ndani yangu utakatifu.
Mighty Lord Jesus, order my steps and establish my name in the Lamb's book of life.
Bwana Yesu mkuu, ongoza hatua zangu na uimarishe jina langu kwenye kitabu cha uzima cha mwanakondoo, katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Tonight, I am born again.
Usiku wa leo nimeokoka.
Amen.
Amina.
If you've said that prayer, I bless you in the mighty name of Jesus
Kama umesema hilo ombi, ninakubariki katika jina kuu la Yesu
and congratulate you in the mighty name of Jesus.
na kukupongeza katika jina kuu la Yesu.
That is the best decision you can ever make. I want you to know that what a mighty time.
Lakini ninataka mjue ya kwamba ni wakati mkuu namna gani.
The message is hot.
Ujumbe ni moto.
The church is being identified.
Kanisa linatambulishwa, kanisa linaloingia katika utukufu.
The church that enters glory. And he says, unless like a kernel of seed,
Na anasema ijapokuwa tu kama vile mbegu ya ngano
you fall down to the ground and die to self,
uanguke chini kwenye ardhi, ufe kwa ubinafsi,
and a new self germinate, emerge, arise,
na utu upya ukapate kumea ndani mwako, hauwezi kuona ufalme wa Mungu.
you cannot see the kingdom of God. You are not a true follower of Christ.
Wewe sio mwanafunzi wa kweli wa Kristo.
So from today on, the Lord will continuously crucify a lot of things that don't please him in your life.
Kwa hivyo kuanzia leo kuendelea, Bwana ataendelea kabisa kwa mfululizo kusulubisha vitu vingi kabisa ambavyo havimpendezi katika maisha yenu.
Jesus loves you.
Yesu anawapenda.
Thank you.
Asanteni.
The Messiah is coming.
Masia anakuja.
Be ready all the time.
Iweni tayari kila wakati.
Remember, this is the voice of one calling out in the wilderness.
Kumbukeni ya kwamba hii ndiyo sauti yake yeye aliye nyikani.
Prepare ye the way of the Lord.
Andaeni njia ya Bwana.
Amend your ways.
Tengenezeni njia zenu.
Reform your ways.
Badilisheni njia zenu.
Be right with God.
Iweni na wa uhaki na Bwana.
The Messiah is coming and the kingdom of God has drawn near.
Masia anakuja na ufalme wa Mungu umekaribia.
Be holy.
Iweni watakatifu.
Keep watch.
Kesheni.
Nobody knows that day or the hour.
Hakuna mtu ajuaye siku hiyo wala saa.
Keep watch.
Kesheni.
The King is coming.
Mfalme anakuja.
Thank you.
Asanteni.
Jesus loves you.
Yesu anawapenda.
Toda shalom.